Kwa majina anaitwa Herman Yohana Masila ambaye ni diwani wa kata hii ya Nala, na tupo mahali hapa ambapo tukio la mauaji lilifanyika kwenye mji huo, nyumba inayoonekana hapa. Ni kwamba tulipata taarifa kwamba eneo la mtaa wa Segu Bwawani kuna nyumba ya mwananchi mmoja, kuna watu watatu wamekufa. Basi na mimi sikuacha, nilipofika hapa nilikuta wananchi tayari wameshafika, wamejaa katika eneo la tukio, lakini niliingia ndani kushuhudia. Kweli nilikuta maiti ya mdada mmoja akiwa ameuawa yuko pale sebuleni, lakini nikaona maiti mbili zilikuwa chumbani ambazo zimechomwa moto. Kwa kweli wale watoto walikuwa wameungua na wameteketea kabisa. Nadhani ilibakia kama mifupa tu. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa. Kwa hiyo hatujui ilikuwaje na nani alihusika, bado hatujaweza kujua. Lakini kwa kweli tukio ni baya, tukio la kinyama na linasikitisha sana. Kwa maana nyingine naweza kusema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mauaji ndani ya kata yangu.
Ndiyo, kuna mikakati yoyote ambayo pengine umeitengeneza? Sababu tunaona mwanzoni miaka ile ya nyuma kulikuwa na sungusungu. Je, mikakati ya vikundi vile vya ulinzi shirikishi vipo?
Ulinzi shirikishi vikundi hivyo vipo, lakini sasa sio kwa ukubwa sana kulingana na ukubwa wa eneo la kata. Ni kwamba si rahisi kufanya patrol maeneo yote, lakini vikundi hivyo hawa watu wapo na kazi hiyo inafanyika, japokuwa unajua ukishapata kikundi cha hawa polisi jamii mara nyingi wanakuwa si marafiki sana na wananchi, hasa hasa wale vibaka. Kwa hiyo mara nyingi wanapigwa vita na kukatishwa moyo. Kwa hiyo wanakuwa wakifanya tu kazi pale kunapokuwa kumetokea tukio fulani, lakini kwenye patrol hamasa imepungua kidogo kulingana na mwitikio wa wananchi. Maeneo mengine walishakaa na kujadiliana kwamba wananchi wachangie fedha kidogo za kwa ajili ya kununua tochi ili vijana wafanye patrol, lakini mwitikio wa wananchi ndo kiasi unakuwa ni mdogo, unaofanya hawa vijana wanaofanya patrol kukata tamaa, kwa maana wanashindwa kuwezeshwa na wananchi. Lakini vijana wapo, ila kulingana na ukubwa wa eneo la kata ndio hivyo, ni vigumu kufanya patrol maeneo yote.
Kwa rekodi ambayo umeitaja ya matukio ambayo yametokea katika mtaa wako, sasa kwa sasa hivi pengine unakwenda na kitu gani, mikakati gani sasa ambayo unaiweka katika kuhakikisha kwamba sasa matukio haya hayatokei tena kama ambavyo yametokea?
Sasa mimi na ODC yangu tunajipanga kufanya kikao hapa muda si mrefu, na wakati huu DC anakuja hapa, tunakuwa na kikao kwa pamoja ili kuweza kujadili tuone ni namna gani au ni njia gani tuitumie kwa ajili ya kufanya patrol au kuimarisha ulinzi ndani ya kata hii. Kwa hiyo nafikiri baadaye tutapata mbinu ambazo zitatufanikisha kwenda angalau kupunguza matukio haya yasitokee tena.
Wito wako labda kwa wananchi, hasa kwenye kipindi hiki ambacho matukio yanatokea.
Wito wangu kwa wananchi, mimi ni waombe tu wawe watulivu, kwa sababu haya matukio kiukweli yamekuwa ni mengi na ni ya kutisha na kusikitisha. Kwa hiyo niwaombe tu wawe wavumilivu katika kipindi hichi, wakati tuna jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni tatizo ni nini kilichosababisha mauaji haya, lakini na sisi basi kama viongozi wao tunajipanga kuhakikisha namna gani tutafanya ili kukomesha haya mauaji. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba wawe tayari kushirikiana na yale maazimio ya uongozi, basi wananchi wawe tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kama ni ulinzi, tulinde wote kwa kushirikiana. Kama ni kuwezesha patrol za vijana, basi tuwezeshe, na wote tuwe wamoja kuhakikisha kwamba Nala yetu inakuwa salama. Kwa majina anaitwa Herman Yohana Masila ambaye ni diwani wa kata hii ya Nala, na tupo mahali hapa ambapo tukio la mauaji lilifanyika kwenye mji huo, nyumba inayoonekana hapa. Ni kwamba tulipata taarifa kwamba eneo la mtaa wa Segu Bwawani kuna nyumba ya mwananchi mmoja, kuna watu watatu wamekufa. Basi na mimi sikuacha, nilipofika hapa nilikuta wananchi tayari wameshafika, wamejaa katika eneo la tukio, lakini niliingia ndani kushuhudia. Kweli nilikuta maiti ya mdada mmoja akiwa ameuawa yuko pale sebuleni, lakini nikaona maiti mbili zilikuwa chumbani ambazo zimechomwa moto. Kwa kweli wale watoto walikuwa wameungua na wameteketea kabisa. Nadhani ilibakia kama mifupa tu. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa. Kwa hiyo hatujui ilikuwaje na nani alihusika, bado hatujaweza kujua. Lakini kwa kweli tukio ni baya, tukio la kinyama na linasikitisha sana. Kwa maana nyingine naweza kusema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mauaji ndani ya kata yangu.
Ndiyo, kuna mikakati yoyote ambayo pengine umeitengeneza? Sababu tunaona mwanzoni miaka ile ya nyuma kulikuwa na sungusungu. Je, mikakati ya vikundi vile vya ulinzi shirikishi vipo?
Ulinzi shirikishi, vikundi hivyo vipo, lakini sasa sio kwa ukubwa sana kulingana na ukubwa wa eneo la kata. Ni kwamba si rahisi kufanya patrol maeneo yote, lakini vikundi hivyo hawa watu wapo na kazi hiyo inafanyika, japokuwa unajua ukishapata kikundi cha hawa polisi jamii mara nyingi wanakuwa si marafiki sana na wananchi, hasa hasa wale vibaka. Kwa hiyo mara nyingi wanapigwa vita na kukatishwa moyo. Kwa hiyo wanakuwa wakifanya tu kazi pale kunapokuwa kumetokea tukio fulani, lakini kwenye patrol hamasa imepungua kidogo kulingana na mwitikio wa wananchi. Maeneo mengine walishakaa na kujadiliana kwamba wananchi wachangie fedha kidogo za kwa ajili ya kununua tochi ili vijana wafanye patrol, lakini mwitikio wa wananchi ndo kiasi unakuwa ni mdogo, unaofanya hawa vijana wanaofanya patrol kukata tamaa, kwa maana wanashindwa kuwezeshwa na wananchi. Lakini vijana wapo, ila kulingana na ukubwa wa eneo la kata ndio hivyo, ni vigumu kufanya patrol maeneo yote.
Kwa rekodi ambayo umeitaja ya matukio ambayo yametokea katika mtaa wako, sasa kwa sasa hivi pengine unakwenda na kitu gani, mikakati gani sasa ambayo unaiweka katika kuhakikisha kwamba sasa matukio haya hayatokei tena kama ambavyo yametokea?
Sasa mimi na ODC yangu tunajipanga kufanya kikao hapa muda si mrefu, na wakati huu DC anakuja hapa, tunakuwa na kikao kwa pamoja ili kuweza kujadili tuone ni namna gani au ni njia gani tuitumie kwa ajili ya kufanya patrol au kuimarisha ulinzi ndani ya kata hii. Kwa hiyo nafikiri baadaye tutapata mbinu ambazo zitatufanikisha kwenda angalau kupunguza matukio haya yasitokee tena.
Wito wako labda kwa wananchi hasa kwenye kipindi hiki ambacho matukio yanatokea.
Wito wangu kwa wananchi, mimi ni waombe tu wawe watulivu, kwa sababu haya matukio kiukweli yamekuwa ni mengi na ni ya kutisha na kusikitisha. Kwa hiyo niwaombe tu wawe wavumilivu katika kipindi hichi, wakati tuna jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni tatizo ni nini kilichosababisha mauaji haya, lakini na sisi basi kama viongozi wao tunajipanga kuhakikisha namna gani tutafanya ili kukomesha haya mauaji. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba wawe tayari kushirikiana na yale maazimio ya uongozi, basi wananchi wawe tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kama ni ulinzi, tulinde wote kwa kushirikiana. Kama ni kuwezesha patrol za vijana, basi tuwezeshe, na wote tuwe wamoja kuhakikisha kwamba Nala yetu inakuwa salama.